الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo jingine, waumini ni ndugu. Ni aya ambayo yataka wawe makini wanadamu, waifahamu vyema na waifanyie kazi. Wanavyoni kwa aya kama hii wamesema maneno mengi sana ya kuonyesha ule udugu uliopo kwa wanadamu waumini. Kama tunavyojua wanadamu katika ulimwengu huu wana undugu aina tatu. Kuna undugu wa insania, undugu wa kibinadamu, haithu annana kulluna min Adama, kwa namna ambavyo tunajua kuwa sote tumetokana na Adam. Lidha abuna wahid Adam alayhi salam, baba yetu ni mmoja Adam, kwa hivyo sote ni ndugu kiubinadamu. Kisha kuna ukhuwa, undugu damawiya, wa kidamu, mtu kuwa yeye na fulani ni baba mmoja, yeye na fulani ni mama mmoja, yeye na fulani ni mtoto wa mjomba na shangazi, family. Huu ni undugu mwingine ambao wako nao wanadamu. Thumma hunaka ukhuwa imaniya diniya, kuna undugu wa kiimani na kidini. Wa hadha huwa manatuna alyawm, na hapa ndipo katika kituo chetu leo ambapo tunazungumzia undugu wa kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia maneno haya, tumsikilize mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye maneno yake ndiyo yanayofafanua.
Zaidi Qur'ani kutueleza sisi. Akasema katika maneno yake matukufu, haithu rawa anhu an-Nu'man bin Bashir, namna alivyopokea kwake yeye Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wao wawili. Asema Nu'man bin Bashir, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na kufanyiana upole kwao, kaljasadil wahid. Hiyo ni riwaya. Riwaya nyingine, mathalul jasad, ni kama mfano wa mwili, idha shtaka minhu, kikiumia kiungo kwake, idha shtaka minhu udhun, kikishtakia maumivu kwake yeye kiungo, tadaa lahu sairul jasad bil umma wasahar, hulilia maumivu mwili mzima, bil umma wasahar, yale maumivu yanaenea mwili mzima na kukesha kwa tabu ulionayo mwili kama ule, sababu ni kiungo kimoja. Sasa hapa ndiyo tunapata maudhui inayotuambia almu'minuna kaljasadil wahid, waumini ni kama mwili mmoja. Katika hadithi hii iliyopokewa na Nu'man bin Bashir, sahaba mtukufu ambaye ni mwana wa sahaba, ambaye vile vile mama ni sahabia. Nu'man bin Bashir kama inavyojulikana, awwalu mauludin, ni katika mwana wa kwanza kuzaliwa, minal ansar, katika Ansar, baada qudumi nabii sallallahu alayhi wasallam almadinata, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuegesha Madina. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Kiansari kuzaliwa, kama ambavyo tunajua Abdullah bin Zubair ni mtoto wa kwanza wa kuzaliwa katika Muhajirina Mtume alipoegesha Madina, na kwa Ansar ni Nu'man bin Bashir. Wanasema wanavyoni katika kumsifu Nu'man bin Bashir, Al-Imam Adh-Dhahabi asema Nu'man bin Bashir al-Amir al-Alim, ni amir, kiongozi aliyetawala upande wa Kufa, al-alim, na aliyekuwa ni mwanachuoni. Alitawala Kufa kama amir miaka 9. Hayo ni maelezo mafupi kuhusu sahaba huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mathalul mu'minina, mfano wa waumini. Qala ulama'ul balagha, wamesema wanavyoni wa balagha, hadha a'zamu tashbih, hii ni moja katika tashbihi iliyokuwa kubwa mno, namna alivyofananisha Mtume waumini vile wanavyokuwa watakikana wawe na mshikamano, akawafananisha na mwili. Katika mwili wewe una jihazun asabi, una mishipa ambayo inaunganisha mwili wako mzima. Kwa mishipa hiyo ndiyo ambayo habari zote hutembea katika mwili. Uumiapo kiungo, basi kiungo kingine kikashtakia maumivu. Sasa akawafananisha waumini na mwili ulio na hali kama hiyo. Wakasema tena wanavyoni, Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kuwa mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, an yakuna almu'minuna, ni wawe hawa waumini, kaljasadil wahid, wawe kama mwili mmoja. Hapa Mtume aisifu tabia ya waumini, hutakikana wapendane katika yale mapenzi, kubakie na hisia kama zinavyobakia hisia katika mwili. Hili ndilo kusudio la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabia yao iwe ni alaqatun, mafungamano ambayo baina almu'minina, yako kati ya waumini, wa maudhu'u takaful, kuwe na maudhui ya kuingiliana, kutumikiana, kuamiliana, ndiyo wataweza kuwa kama mwili mmoja. Watarahum, na kuwe kuna kuhurumiana, ndiyo maudhui iliyoko ndani yake kwa waumini. Wataawun, na kusaidiana. Sasa basi, ikiwa haya ndiyo wanaotuambia wanavyoni, huu mfano waliopigiwa waumini utapatikana wapi ikiwa wamefananishwa na mwili? Aina jihazul asabi, uko wapi mshipa wenye kusambaza habari kwa waumini? Ni hili neno kwanza Mtume kusema mathalul mu'minina, malladhi yarbutuhum, ni kipi ambacho kinawafunganisha hawa watu? Alladhi yarbutuhum huwa al-imanu, kinachowafunganisha wao wawe kitu kimoja ni iman, ndio waweze kuwa ndugu, ndio waweze kuwa wanapendana. Fala budda an takunu, hapana budi muwe nyinyi wanadamu mu'minin, muwe waumini, imani ya kikweli kweli, kwa sababu alaqatul imaniya alislam, mafungamano ya kiimani yaliyoko kwenu uweni Uislamu wa kisawasawa. Kullun, kila mmoja awe anashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kukiwa nyote kauli yenu ni moja, hapo ndipo sasa kutakuja atawad, kupendana. Ndipo Mtume akasema mathalul mu'minina, kisha ndiyo akaja katika fi tawadihim, katika kupendana kwao. Atawad, huku kupendana ni nini? Kupendana alipokukusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa tawasulul jalib, ni watu kushikana kwa jambo linaloleta almahabba, linaloleta mapenzi. Sio watu kushikana kwa ajili ya kumvunja mwingine, sio watu wa kushikana kwa sababu ya kuharibu mahali. Waumini wapendane baina yao, kujengana wao kwa wao. Hili ndilo kusudio wanalolisema wanavyoni kuwa kuwe na tawad aljalib, yani tawasul, kushikana na kuungana kwa mambo ambayo yatawaletea mapenzi. Katahadi, kama watu kupeana zawadi na tunu, Watazawur, na watu kuweza kutembeleana, wa ghairiha, na yasokuwa hayo mengineyo watu wawe nayo, ndiyo watakuwa wao wanapendana. Vile vile atarahum, nini tarahum? Tarahum huwa ataamul, ni kuamiliana bilutfi, kwa kuchukuliana upole. Lazima tuhimiliane na tustahamiliane, hivyo ndiyo tutakuwa na tarahumu fima bainana, tuweze kubebana, tuweze kustahamiliana, ndipo tutaweza kuwa sisi tunahurumiana. Ikiwa hatutaweza kustahamiliana, hatutaweza kubebana, kazi yetu ni kukanyagana, basi hakuna tarahumu fima bainana. Tusijidanganye, tutasema sote la ilaha illa Allah, walakin tarahuma mafquda. Tarahum itakosekana ikiwa kumekosekana mambo haya ambayo tumeyataja kuwa ndiyo maana ya tarahum. Wataatuf, na taatuf huwa taawun, ni watu kusaidiana, wa husnul khuluq, na wakawa na tabia njema. Huwezi wewe kumfanyia mwenzako upole ikiwa tabia njema haipo kwako. Pengine mtu aweza kukuona wamfanyia upole, kumbe wamuinda kwa yako mengine mabaya. Kwa hivyo uyafahamu, lazima pia tuwe na tabia njema, ndiyo tutaweza kufanyiana upole. Mathalul jasadil wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Hapa ndiyo nataka mumakinike ili uone wahitaji kuwa vipi wewe. Wanasema wanavyoni, mmoja katika wanavyoni asema, idha kana aljismu, ukiwa mwili salima, uko salama, wataadha minhu udhun, kisha kiungo kingine kikaumia, kikawa kinaumwa, basi fa innal jisma kullu, hakika huo mwili wote yanfadhu min ajliha, nao pia utakuwa unabeba na kushukia katika yale maumivu kwa ajili ya kiungo kile, wal ihsas, na kuhisi awe ana maumivu makali, wal ihsasu kabir, na atakuwa na hisia kubwa sana biljismi, kwa huo mwili ambao almutaallim, unaomuuma. Yeye mwili anao mzima uko salama, lakini kinachomuuma ni kidole kimekatika au amegongana. Lakini kule kugongana kwa kidole, basi kidole cha mguu pia kina hisi maumivu, shikio lina hisi maumivu. Hivi ndivyo unavyokuwa mwili. Je, wewe unaishi Mombasa waumwa na maumivu ya anayeishi Malindi? Waumwa na dhiki ya aliye Nairobi? Wasikia shida ya aliye Tanzania muumini mwenzako? Hili ndilo swali ambalo yataka ulifikirie ikiwa Mtume ametusawazanisha sisi na mwili. Twende mbele. Asema amrani mahfudhan. Katika taarifa hii na maelezo haya ya mwanachuoni aliyoyaeleza kuhusu mwili, kiungo kikipata maumivu, asema kuna mambo mawili yataka uyapeleleze, yataka uyapeleleze. Ikiwa haya maumivu yako katika mwili, wewe ukakosa haya ambayo tumeyataja, kuwa mwili unauma mahali kisha wewe ukawa huna hisia za maumivu. Manake amesema lazima utakuwa na hisia za maumivu mwilini popote ulipo. Sasa ikiwa wewe hunayo haya amrani malhudhan, kuna mambo mawili ukiyapeleleza utayapata. Kivipi? Jambo la kwanza, Fa idha kana fi jasadi, ikiwa katika mwilini mwangu adha, panaudhia, maumivu, wa ana la ash'uru, na mimi nikawa sihisi chochote, wala altafitu ilaiha, wala sikishughulikii hiko kiungo kinachouma, imma an takuna mashlula, huenda ikawa hiki kiungo kingine ambacho hakishughulikii kingine kenye maumivu, huenda kikawa kile kiungo kimepooza. Sasa ukiwa wewe Muislamu, Muislamu mwenzako yuwaumia, basi wewe ni mfano wa kiungo kilichopooza ikiwa huhisi maumivu yake. Yawezekana mwili ni huu unadonda huko, upande mwingine kiungo kingine kimepooza, basi itakuwa hakuna hisia yoyote, hupati hisia yoyote. Haya ndiyo maelezo, na ukiangalia ni wazi, haiwezekani kuwe na maumivu upande fulani kwa kiungo fulani, kisha kiungo kingine kisihisi maumivu wala kisihisi tabu. Hili ni jambo la kwanza. Yawezekana kuwa kiungo kifulani nacho kimepooza. Jambo la pili ni kwamba fa idha kana, pindi ikiwa basi katika mwili wangu, fa idha kana, ikiwa fa idha kana ashghalani alamu, ikiwa mimi nimeshughulishwa na maumivu, alamu jismi, nimeshughulishwa na maumivu ya mwili wangu, nikawa kuna maumivu yamenishughulisha, an alami yadi, kisha nikaata kando maumivu ya mkono. Mimi mkono waniuma, lakini nina na maumivu mengine. Maumivu haya mengine yakawa ndiyo yamenishughulisha, nikasahau maumivu ya mkono. Wanasema wanavyoni, fa fi'lan, basi hapo ni wazi, an akuna ma'dhuran, iwe mimi ni mwenye kuwa na udhuru wa hilo, nisiweze kuhisi maumivu ya kidole kinachoniuma kwa sababu ya maumivu mengine yaliyopo kwangu mimi. Lianna biya alaman, kwa sababu mimi nina machungu na maumivu, ashadda min alami yadi, yaliyokuwa mazito kushinda maumivu ya mkono wangu. Hapa pia yatakikana watu wajue katika hii nukta ya pili ni kwamba ikiwa Muislamu mwenzake ana maumivu, hayamtii uchungu kwa sababu yeye ana maumivu yake yamembana, hata hana wakati ya kumshughulikia Muislamu mwenzake, basi hapo ni dalili ya kuwa wazi sote udugu utatupotea kwa matatizo ya maradhi tuliyonayo. Yaweza wewe usifahamu hata usijali uchungu wa kidonda fulani katika mwili kwa sababu una madonda chungu nzima. Na hili ndilo linalowapelekea Waislamu wakawa hawashughuliki na machungu ya Waislamu wenzao kwa sababu wao wenyewe wana machungu yao chungu nzima, wana maradhi yao chungu nzima, na lazima tafutiwe tiba ili ndiyo muweze kuwa mwili mmoja. Haya ni mafumbo makubwa wanaotupa wanavyoni. Ikiwa ni mafumbo twahitaji kuyafumbua, ikiwa ni magonjwa twahitaji kuyatibu, ili tuweze kuwa mwili mmoja, ili tuweze kusikia uchungu wa wenzetu wanapoumia. Sasa fa ummatul Islam, umma wa Kiislamu, watu wakae wakijua Wenyewe mutashattita, umetengana tengana, umepasuka pasuka, wako mbali mbali sana, biamradhin khatira, kwa maradhi ambayo ni hatari yako baina yao. Moja kati ya maradhi ya hatari ni maradhi ya ukabila ambayo tuko nayo, ni maradhi ya mipaka ambayo tuko nayo, ni maradhi ya kuangaliana kinafasi ambayo tuko nazo. Lazima yatibiwe haya ili ndiyo umma urudi kuwa mmoja. Ndipo ukaona nastantiju min hadha alhadith, tunaweza kupata faida katika hadithi hii. Natija tunayoipata ni kwamba almuslimuna, Waislamu jamian, wote ulimwenguni, ikhwa, ni ndugu. Na la pili ni kwamba yajibu lihtimam, inatulazimu sisi tufanye kuchukulia umuhimu kujua ahwal almuslimina, hali za Waislamu, haithu ma kanu, popote walipo. Bimujarradi shuurik, kule wewe kuwa na hisia kama ambavyo mwili wako unakuwa na hisia ya maumivu, na wewe kuwa na hisia ya mwenzako maumivu anayoyapata, tujar, wewe utapata ujira kwa sababu unakumtambua yule mtu. Leo unaona namna damu za watoto zinavyomwagwa ndani ya nchi ya Palestine, namna Waislamu kwa Waislamu wanavyopigana. Je, ujiulize, huhisi chochote wewe katika machungu ya moyo wako? Haikuumi wewe? Ala tuhatib nafsak, huzungumzi na nafsi yako, kwa kuwa akhi lmumin yataadha fi makani kadha, yuwapata udhia mahali kadha. Ni vipi angalau ikiwa siwezi kupigana basi nimsaidie kwa jengine. Na hivi ndivyo inavyotakikana, na ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuja watu saba katika vita vya Tabuk kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita vilivyokuwa vina matatizo ya njaa na jua kali, wamekuja kwa Mtume wamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tujumuishe katika jeshi nasi twende tukapigane, hatuna cha kutoa, lakini tuchukue na sisi tuingie katika jeshi. Mtume awaambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina takuwachukulia kwa sababu huko twendapo ni mbali, mutatembea vipi kwa miguu mpaka mufike huko? Mutakufa njiani. Kwenda Rome ni mbali, mutakufa njiani. Tumewaambia sina cha kuwachukulia. Tawalla, watu hawa wakaondoka wakamwacha Mtume pale. Wa ayunuhum tafidhu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun, wakaondoka walia kwa kuwa wao hawakupata cha kutoa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwabeba. Ile shuur ikawafanya wao walipwe na Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu akawataja ndani ya Qur'ani kuwa hawa ni watu waliokuja wataka Mtume awabebe na Mtume hana cha kuwapa, wakaondoka wanalia kwa kuwa hawakupata cha kutoa wala hawakuchukuliwa kushiriki katika vita kama hivi. Angalia hisia za kuwa Waislamu ni kitu kimoja. Kuna kisa maarufu watu ukizungumza kila saa, kisa cha Abu Dharri na Bilal. Wakati walipozozana kimaneno, Abu Dharri akatokwa na maneno yasiyokuwa mazuri Akimwambia Bilal, ya ibn al-Aswad, nenda ewe mwana wa mweusi. Bilal likamchoma. Sisi ambao tumesifiwa kaljasadil wahid, kama mwili mmoja, mbona anitenga huyu Abu Dharr? Fashaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akalishtakia hili kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Dharr, mtume akamwita Aba Dharr akamwambia, tahalaita maa Bilala, hivi wewe umetofautiana na Bilal, wa a'yartahu bi ummihi, na ukamtia aibu kwa upande wa mamake. Abu Dharr akamwambia, ya Rasulullah, ni neno katika hasira limenitoka na lishatoka, ni neno, ufanye nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwako wewe kuna ujinga. Angalia uchungu wa Bilal kulishtakia hili, umwangalie Abu Dharr. Akalia Abu Dharr amama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qailan, akisema, ya Rasulullah, fiya jahiliya, ewe Mtume, mimi hivi ambavyo nayafanya mpaka nimezeeka, nimekuwa umri kama huu, sisi Waislamu ndugu, bado kwangu kumebakia jahilia ya Rasulullah? Mtume akamrejelea akamwambia, naam ya Aba Dharr, fika jahiliya, bado kuna ujinga kwako wewe. Aba Dharr akaondoka yualia, akenda mpaka kwa Bilali radhiallahu anhu, amwambia Bilal, niko tayari nilale ukanyage uso wangu, iwe malipizo lile neno lililolitoa. Angalia sharaful mu'min, angalia uzito. Abu Dharr akaona kwamba lile alilolisema limeweka sumu kubwa mpaka Mtume kayatoa maneno haya, akadondokwa na machozi. Baadaye ikabidi arudi kwa Bilali kumtaka msamaha. Bilali akiambiwa nataka niweke chini uso wangu ukanyage, Bilali amwambia mimi siwezi kukanyaga uso unaosujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo hali. Sasa ikiwa hali ni hii, sisi ni kama jasadul wahid, tufanyeje? Lazima tuwe na hisia, hisia za kuwa wenzetu waumia kule, hatuwezi kufika, basi hata salamu tuzitoe, mbinu na fikra tuzitoe, misaada ikiwa mtu kuna njia za kuwafikishia misaada, watu waweze kuwapelekea misaada wenzetu wanaodhulumiwa kiasi kama hiki. Vile vile tatabuka akhbarahu, uweze kufuatia habari zao, isiwe wewe waishi huna hisia wala huulizi wamefikia wapi ndugu zetu, je, wamepata salama au bado wanadhalilishwa? Iwe kila siku wauliza, ndiyo utaonekana kwamba watambua kama ni mwili mmoja. Ikiwa hilo pia halijakuwepo kwako, tafuta jengine, adua, dua, kuwaombea nusra wenzako na kuwaombea ushindi wenzako na kuiombea nusra Baitul Maqdis liyarudda ila aidi almuslimin, liyarjia ila aidi almuslimin, ili irudi katika mikono ya Waislamu. Basi ikiwa haya mengi hukuyaweza, dua angalau uwaombee Mwenyezi Mungu awape nusura. Ndipo akasema mmoja katika washairi ya kuwa atahza bidua watazdarihi, hivi wewe waifanyia mzaha dua na kuidharau?
Wama yudrika ma faala dua, hujui lipi litakalokujulisha dua inafanya nini. Dua inafanya kazi hapa hapa ulipo, ukasimama kwa ikhlas kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ansur ikhwanana almudtahidin, Mwenyezi Mungu wanusuru wenzetu wenye kufanyiwa dhulma, wenye kupigwa, wenye kusumbuliwa. Kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuitikia dua yako. Tusikaeni hata dua tukashindwa kuwaombea wenzetu. Jamani, tufanyeni linalowezekana. Akasema wama yudrika ma faala dua, ni lipi lilokujulisha kipi kimefanywa na dua. Sihamu layl saibatun walakin, kaa ukijua mshale wa usiku hulenga pia, lakini asema walakin laha amadun walilqadaru intihaa, kuna muda wake na kadari ina mwisho wake. Ikiambiwa ni siku fulani itafika, lakini usiseme nangojea siku. Wewe omba au jaribu kwa njia yoyote inayowezekana. Kisha anamalizia mshairi kusema fayumsikuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaizuia hiyo dua, idha ma hatta fayumsikuha idha ma shaa rabbi, Mwenyezi Mungu anaizuia hiyo dua ikiwa haijapitishwa au hiyo kadari haijapita wakati wake, Mwenyezi Mungu anaizuia. Wayursiluha, kisha Mwenyezi Mungu huipeleka akaiachilia hiyo dua. Idha nafadha alqada'u, Mwenyezi Mungu wakati akiwa amepitisha kadhaa yake hilo jambo liwe. Kwa hivyo hujui ni saa gani dua yako itaitikiwa. Ng'ang'ana uwaombee ndugu zako popote walipo, ikiwa ni Somalia, ikiwa ni Suria, ikiwa ni Yaman, ikiwa ni Palestine na kwengine kokote, ili uhisi kwamba wewe kaljasadi alwahid, kama mwili mmoja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleweshe zaidi maneno haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kaljasadil wahidin idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bilhumma was-sihha. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, atujalie ni wenye kushikana. Barakallahu.